Jambo wandugu wapenzi, Yoane 3:13 inasema, na hapana mtu aliyepanda mbinguni ila yeye aliyeshuka toka mbinguni, ndiye mwana wa watu aliye mbinguni. Yesu alisema, hapana mtu aliyepanda mbinguni. Hakusema kwamba hakuna mtu aliyekwenda mbinguni. Kwa mfano, Enoka alichukuliwa mbinguni, Eliya alichukuliwa mbinguni vile vile, lakini kuna tofauti. Kwa Yesu kupanda mbinguni ni kupanda na uwezo na mamlaka yake mwenyewe. Ana uwezo kuingia mbinguni, na kwa uwezo wake mwenyewe alikuwa ameshuka duniani. Alitangaza ya kwamba yeye ni mwana wa watu aliye mbinguni. Hivi alipanda mbinguni, alishuka duniani na alikuwa mbinguni wakati huu. Ni Bwana Yesu Kristo pekee aliyekuwa na mamlaka ya kusema juu ya mambo ya mbinguni. Sasa mawazo. Bwana Yesu anajua yote, anaweza yote, na yuko pahali pote kila wakati. Mungu tu anaweza maneno yale yote. Mwokozi wetu, mtu wa mbinguni, ni Mungu. Amina.